Wakati vilabu mbalimbali barani Afrika vikiendelea kuwepo na usajili wa wachezaji mbalimbali ambao watakuwa ni bora zaidi katika msimu ujao wa ligi, ikiwa vilabu vinne vimeshiriki michezo kimataifa, ambapo nikizungumzia klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africa, Azam pamoja na Biashara United wapo katika janga hilo au katika uwepo huo wa kushiriki michuano kimataifa. Sasa wakati klabu Wekundu wa Msimbazi Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ikitarajia kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kambi, kuna maagizo ya wachezaji wapya wawili ambao bado hawajatambulishwa kutoka katika klabu hiyo. Ni Kibu Dennis ambaye ni mshambuliaji kutoka Mbeya City, Israel Mwenda kutoka klabu ya KMC. Wawili hao hawajatambulishwa katika hadhara ya mashabiki pamoja na watu, lakini wametambulishwa tayari ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kukitumikia kikosi hicho. Nyota hao wawili wanasubiriwa kutangazwa muda wote kwa mashabiki kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo msimu wa mwaka 2021-2022. Winga Peter Banda yeye ameweka wazi kwamba yupo ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kufanya kazi na anaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa bin sawia kwa ajili ya kulisakata kabumbu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Yusufu Mhilu ambaye ni ingizo jipya kutoka Kagera Sugar. Yeye tayari ameshatambulishwa katika klabu hiyo na tayari ni mchezaji huru katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Waliosalia ni Kibu Dennis kutoka Mbeya City ambao tayari usajili wao umekwisha malizika, lakini kilichobakia ni kutangazwa rasmi mbele ya watu katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, katika kurasa za klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuliweka wazi kwamba Kibu Dennis tayari ni mchezaji wa klabu hiyo na yupo huru katika kuichezea klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kwenda Morocco kuweka kambi katika kujiandaa michuano kimataifa na kitaifa. Lakini Israel Mwenda kutoka klabu ya KMC pia ni miongoni mwa wachezaji ambao bado hawajatambulishwa rasmi mbele ya mashabiki kuhusiana na usajili wao, lakini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kutambulishwa na kuliendeleza lile ambalo walikuwa wanapaswa kuliendeleza katika klabu hiyo. Cha msingi hapa wanachosubiria ni siku chache kadhaa au siku chache mbele, nikiwa nazungumzia kuanzia hivi sasa au mpaka kesho, tayari atakuwa amekwisha kuweka wazi, kwa sababu safari yao ya kwenda Morocco imeanza kutaradad na baadhi ya wachezaji wanatarajiwa kwenda huko kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho waliweza kukikusudia katika msimu ujao, ambapo Didier Gomes Da Rosa ameweka wazi kwamba katika kujiandaa katika michuano mbalimbali ambayo amekwisha kujiweka, atasahihisha yale makosa yake ambayo alikwisha kuyafanya hapo awali ya kuishia katika robo fainali, na sasa ana uhakika wa kwenda katika fainali zaidi katika kulisakata kabumbu na kuonesha kile ambacho anakitarajia katika msimu ujao wa ligi wa mwaka 2021-2022 katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Huku napo kikosi kikiwa kinaendelea kujiandaa vema katika kulisakata kabumbu katika msimu huo, na huku wakiendelea kutafuta wachezaji ambao ni bora zaidi ambao watawafanya wafanye vema zaidi katika msimu ujao, huku baadhi ya viongozi mbalimbali wakiendelea kusema kwamba kwa sasa hawana haraka kwa kuwa wanamwaminia Didier Gomes kwa kile ambacho amekifanya na bado ataendelea kukifanya katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika kuwaongoza wachezaji vema pale uwanjani na kuwafanya wachezaji wote wajihisi wapo katika sehemu salama na ambayo haito wabugudha kwa chochote kile, huku benchi la ufundi nao wakijiandaa vema katika kutafuta kile kikosi ambacho ni cha kwanza na ambacho kitawasaidia katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba katika kutoa makombe mbalimbali ambayo wanatarajia kuyatoa katika msimu wa 2021 2022 pale ambapo watastahiki kucheza na pale ambapo watatumia nguvu kubwa na akili kwa wingi kwa ajili ya kulisakata kabumbu ili kuleta matokeo ambayo ni chanya katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi nilokuwa na kujuza ni kuhusiana na usajili wa wachezaji hao wawili ambao wamekwisha kukamilika katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na kilichobakia ni kutangazwa rasmi mbele ya mashabiki kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo katika msimu wa mwaka 2021 2022 mara baada ya wao kutambulishwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa wale wanaoishi ndani kwa ndani, tukiwa tunasema viongozi na baadhi ya wachezaji, kwa hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao mtajumuika nao, si wengine ni Kibu Dennis ambaye ni mshambuliaji kutoka Mbeya City ambaye tayari yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mashabiki bado hatujapata taarifa hizo. Lakini Israel Mwenda kutoka klabu ya KMC naye pia yupo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ambao wamekwisha kuwekwa wazi mpaka hivi sasa ni winga Peter Banda, yeye ameweka wazi kwamba yupo ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kufanya kazi na anaamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa bin sawia katika kikosi hicho. Na si mwingine tena ambaye amekwisha kutambulishwa ni Yusuf Mhilu ambaye ni ingizo jipya kutoka Kagera Sugar, yeye tayari ameshatambulishwa na ni rasmi sasa mchezaji huru kutoka klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV, lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umefanya hivyo, tuseme shukrani sana kwa kuwa nasi na kujiunga nasi kwa ajili ya kuzipokea hizi na zinginezo. Mjuze ndugu jamaa na marafiki, kuna pahala unatoa taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na usajili na vinginevyo vingi ndani ya Extra Online TV, ili na yeye aweze kujiunga katika familia ambayo tunahusiana katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Karibu sana, endelea kuwa nasi sako kwa bako kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo nakujuza kila siku, kila muda, kila wakati.